Kubwa.
Wanamuziki wa Tanzania au mataifa mengi ya Afrika sio wanamuziki kiasilia, ni wachumia tumbo. Huwezi ukawa unamwimbia kiongozi tu uimbi maafa yanayotokea. Na inafikia wakati au itafikia wakati tutakuwa tunashikiwa bunduki, hebu muimbie fulani, maana kila unachotaka kuandika hakiji au hakina ukweli,
hakina uhalisia kabisa.
Utaambiwa usifie sehemu ambayo hakuna sifa. Mimi hapa nimefiwa na babangu mzazi.
Rest in peace, yeah.
Nahitaji kumwandikia wimbo. Nafikiri hiyo itakuwa ni zawadi kubwa sana. Nikiachana na habari za kuandikia andikia viongozi hao. Yeah. Maana mimi nilimwandikia Nyerere, hayati Nyerere. Hivyo ndio wasemaga hayati, mtu akiwa mkubwa ni hayati, ila wa kawaida marehemu.
Tutafute hela hii tukifa tuite hayati.
Umeona? Nikamwandikia pia na sikuambiwa na mtu. Yeah, nikamwandikia pia marehemu Magufuli.
Ndio.
Wimbo wake, na naye alikuwa ni wa kwanza kuusikia.
Hapo kabla ya kifo chake.
Kabla ya kifo chake. Na sikuambiwa na mtu pia.
Na wala hukutegemea.
Maana ni kitu ambacho nimeona, nimeguswa. Maana mimi wakati anaanza Magufuli sikuamini kwamba anaweza akatufikisha pale alipotufikisha. Kwa hiyo baada ya kumkubali tu nikajikuta nimemwandikia nyimbo kama kumsupport, kumkubali.
Ndio.
Iko hivyo. Nimemwandikia Mama Samia, rais wetu.
Ndio.
Nimeongelea sana kuhusu wale watu waliowapa dhamana, kwa sababu ujue picha inamtazama rais mwanamke kama ni dhaifu kidogo.
Ndio.
Watu wengi wa Afrika wanavyochukulia. Wanaona kama vile kama kuna ukamilifu fulani hana. Sasa mimi nikatoa ile kofia nikawahamishia wale watu waliowapa majukumu. Kama wewe waziri wa ulinzi, usimwangushe Mama Samia. Kama wewe waziri wa afya, usimwangushe mama. Maana mimi najua kabisa ndivyo wanavyofanyaga hata marais wa kiume, ni kukabidhi tu madaraka kwa watu wao, na wao ni wafuatiliaji. Ni kazi inaweza kufanywa hata na rais mwanamke. Lakini huenda ikawa hawa watu waliokabidhiwa ndio watakao muangusha, alafu ndio picha mbaya ikaja. Kwa kila mtu unamwimbia kwa uhalisia wake. Huwezi kuniambia umwimbie mtu hivi, mwimbie mtu hivi na vile na vile. Sasa huo ndio uchawa wenyewe. Sio, unanielewa? Yeah. Ndio maana nasema sisi wanamuziki wa Afrika wengi wetu tunachumia tumbo. Yaani unaweza ukabadilishiwa tu timu muda yoyote. Wewe ni mshabiki wa Simba lakini unaweza ukaambiwa nenda Yanga kuna hela. Yeah.
Kwa hiyo ndio jambo ambalo pia linatusababisha kuweza kuona kwamba 20% kidogo imekaa mbali na siasa.
Ndio maana unakuta sio siasa. Ndio maana unakuta wanamuziki fulani ndio wamepewa kipaumbele. Hata hao viongozi wengi waliokuwepo kazi yao ni kunisifia au kusifia watu wengi ambao kazi yetu ni kuelimisha, lakini sio kutupa show wala sio kutupa kazi.
Sorry, yani
kazi yetu ni kusifia. 20% anaelimisha jamii sana. Yaani unaweza ukamwona 20%, unaweza ukamwangalia kwenye TV na watoto wako wapo, mama yako yupo, na usishtuke shtuke wala nini, usiwe na mashaka. Lakini kwenye show mbona hamuiti?
That's big point by the way, yeah.
Yes, ni kweli, point ya msingi.
Mnataka huyo 20% atakuwa tu na uvumilivu wa kuwakalia kimya nyinyi. Maana kama uwezo wa kuimba watu wakamsikia anao.
Kabisa.
Je, awasifie au awaponde?
Pointi nzuri.
Ndio maana unakuta baadhi ya wanamuziki wameacha kuwa na kujipendekeza au kuwa kimbelembele, maana walifanya kazi yao kama wito, wakitazamia kwamba kama tulivyopataga tuzo basi hata mambo mengine heshima itakuja kama tuzo, si unajua zile. Lakini heshima sasa uiombe, heshima sasa uigaragare chini, utoke kimanzichana kwa magoti. Yeah.
Moja kati ya umezungumzia hapo kuhusiana na issue nzima ya
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.